Super ambao safari hii wanakupa mtaji wa hadi milioni 20 au bodaboda mbili ufanyie biashara. Na kubwa zaidi, unaweza ukatuachia sisi tukufanyie biashara kisha tukupe faida ya shilingi 300,000 kila mwezi kwa muda wa mwaka mzima.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji wilaya ya Morogoro, Inspekta Ramadhani Halidi amesema.
Baada ya kufika eneo la tukio hili, tulikuta moto uko katika hatua ya kitaalamu wanaita full developed, yaani moto umeshasambaa kwa kiwango kikubwa, kwa maana tulichelewa kupewa taarifa. Kwa hivyo tukaanza kupambana nao kuanzia mida hiyo mpaka sasa hivi mnaona askari bado wanaendelea na zoezi la kudhibiti moto huo, lakini tumefanikiwa kudhibiti kwa asilimia kubwa na tumeweza kuokoa baadhi ya magodauni ambayo tulizuia moto usisambae zaidi katika magodauni ambayo yalikuwa bado hajafikiwa na moto. Kwa hiyo hadi sasa tumeokoa magodauni matatu pamoja na ofisi. Chanzo cha moto bado hatujaweza kukibaini. Tunatarajia baada ya kumaliza zoezi la kuzima moto ndio timu yetu ya uchunguzi itafika hapa kwa ajili ya kubaini chanzo cha moto kilikuwa ni nini.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kampuni inayomiliki kiwanda hicho, Bwana Evidius Rogasira, akaeleza hasara iliyopatikana, huku mashuhuda wa tukio hilo wakisimulia ilivyotokea.
Mzigo ulioungua ulikuwa ni mkubwa, kupoteza hela nyingi zaidi ya milioni 500 na kitu ndani ya godown, lakini still bado kuna mashine ambazo zilikuwa zinatumika kwenye process za kubana, kuchakata na nini, ambazo unaweza kukuta zinaenda zaidi ya milioni 100 na kitu. Kwa almost kukuta zaidi ya milioni 700 tumepoteza. Kwa hiyo inakuwa ni pigo kubwa sana kwa kuta vijana kama sisi tunapokuwa tunahangaika, na still kuna watu wengine ambao tunawasupport wa mama ili waweze kupata ajira na wakaka wengine vijana ambao wako mtaani. Almost kuna watu zaidi ya 120, 130 ambao tuko nao katika eneo hili.
Chanzo cha moto mimi sikujua ni nini, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi kule, nikasikia watu wanasema kuna godown inaungua, godown inaungua. Sasa kutoka ndani kule kuangalia, tayari moto ushapamba. Hatujajua umeanza saa ngapi na ulipotokea hatujui. Sisi tulichokuja kushuhudia ni moto tu umewaka na kumtafuta watafuta watu wa fire. Watu wa fire wamekuja kwa wakati, kwa sababu ni muda mfupi tu tulitoka tulianza kulalamika moto unaungua. Muda mfupi wakatokea.
Nyuma yangu ni katika godauni hili hapa ambalo lilikuwa limehifadhi mkonge ambao umeteketea wote kufuatia moto uliozuka nyakati za majira ya usiku. Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Sifuni Mshana wa ITV.
Mchezo Super ambao safari hii wanakupa mtaji wa hadi milioni 20 au bodaboda mbili ufanyie biashara. Na kubwa zaidi, unaweza ukatuachia sisi tukufanyie biashara kisha tukupe faida ya shilingi 300,000 kila mwezi kwa muda wa mwaka mzima.